Hussein Zimbwe Junior anaendelea kuwa nahodha wa kikosi cha Simba katika mchezo huu kama ilivyokuwa kwa Laurian Omar Makame ambaye ni nahodha kwa upande wa Fountain Gate. Fadlu Davids ambaye tayari amekwisha onja ladha ya alama tatu akiwa na kikosi cha Simba katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC na kiwango kizuri akionyesha mbele ya Tabora United, lakini leo hii dhidi ya vijana wa Mohamed Omar Muya akiweka sawasawa muda wake na akianzisha safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Shomari Lawi, mwamuzi wa kati kutoka Kigoma ya Fountain Gate FC wakitokea FGA Talents. Jean Charles Ahoua anachelewa na anaondosha Laurian Omar Makame. Cheza Mzamiru Yasin sasa kwa Aweso. Aweso amepita Jean Charles Ahoua. Laurian Makame anacheza, anapitia Jean Charles Ahoua. Nyunyiza cross ndani. Oh, yes! Edwin Charles Balua! Kama nyota njema huonekana asubuhi, hii imeonekana kabla ya alfajiri kutinga. Ni nyekundu na nyeupe ndio rangi inayotawala katika maeneo ya Mwenge. Fadlu Davids akipongeza na pengine kuhimiza. Hii ni nafasi ambayo aliwekewa Jean Charles Ahoua baada ya kujichanganya Makame pamoja na mlinda mlango wake, akaekwa cross, akaenda heda na kuweka kambani Edwin Charles Balua na kuiandikia Simba goli la kuongoza. Hakuwa na cha kufanya mlinda mlango Selemani Fikirini Bakari. What a header. Anaweka tena kwa Jean Charles Ahoua, amesha assist ya kwanza. Edwin Charles Balua, cross ya mguu wa kulia, Mao Mukwala! Ambundo Aaron Lulambo lazimisha cross, anaukamata Musa Kamara, moja kati ya viungo ambao wanaofanya mpira kuonekana mchezo rahisi kucheza. Kwa mpira ndani uko Che Malone, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Mzamiru Yasin amemwona Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain, weka mpira ndani, Mukwala unampita ule mpira kwa Steven Desse Mukwala, iliwekwa na akaiparaza kwa kichwa. Ahoua imekaa katika mikono miwili ya Selemani Fikirini Bakari. Amos Charles Kadikilo, Deborah Fernandez anang'ang'ana, anaondoka na mali. Hamis, mwamuzi anasema ngoja kwanza, amechezewa ndivyo sivyo. Sadik Saidi Ramadhan ya kucheza Fountain Gate FC. Sadik Said Ramadhan akicheza katika eneo la mshambuliaji. Wana furaha isiyokuwa na mfano wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Le Steven Desse Mukwala anajaribu kumpunguza mtu anayekuwa chini, ni free kick. Lakini namna aliyoitumia kukataa ni namna ambayo imemweka hatiani kucheza ndivyo sivyo mbele ya mshambuliaji wa Simba Edwin Charles Balua. Kona amefanya kile ambacho hufanya bora mara zote mlinda mlango Selemani Fikirini Bakari mbele ya mchezaji ambaye amekuwa hatari katika mipira ya kutenga. Simba mashuhuri, hivi ni vitu vitu. Wekundu wa Msimbazi Simba wakionyesha kwamba si magoli tu ambayo mnatakiwa kuenjoy katika uwanja huu, lakini hata Fountain Gate nao pia wakionyesha si kinyonge. Huyo ni Amos Charles Kadikilo. Edwin Charles Balua. Awa, penyeza pasi Shomari Kapombe. Mukwala! Lile gita mlilokuwa mnasubiri kulisikia, nyuzi zake zimeanza kusukwa. Steven Desse Mukwala, hakuna kinacholiwa bila kupikwa. Mpishi mzuri alikuwa ni Shomari Salum Kapombe, na mlaji asiyekuwa na hiana ni Steven Desse Mukwala. Baada ya subira ya muda mrefu, hatimaye angebinuka lini somersault kama si pasi nzuri ya Shomari Salum Kapombe.
Ni Simba iliyokuwa ya moto, Simba ambayo moto wake umeanza kuonekana mapema. Nini nafanya na tayari imekwisha mpa magoli mawili ya kushangilia. Karibu sana kwa mara nyingine tena katika dakika 45 za kipindi cha pili. Hamis anapoteza, Jean Charles Ahoua inawekwa nafasi namna gani anakaa imara mlinzi wakati wa Fountain Gate Isaiah Hebron, aliyekewa Steven Desse Mukwala na alikuwa karibu kuipatia Simba goli la tatu na kufunga goli lake la pili. Swali Aweso anapita nao Mashaka Valentino anautanguliza kwa Jean Charles Ahoua. Ahoua anaunyaka mlinda mlango Fikirini Selemani Bakari. Mohamed Hussein piga pasi moja ya kupenyeza kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anaingia kwa mara ya pili. Ahoua! Ukiomba mvua hakikisha una mwamvuli wa kukikinga na mvua hiyo. Fountain Gate mpaka wakati huu hawajui wapi pa kupita. Ilipenyezwa pasi ya gharama mno kwa Jean Charles Ahoua, MVP at his best. Alitafuta njia akaipata njia, wakati ambao ameiona njia, Fikirini Bakari alikuwa katika matatizo makubwa. Jean Charles Ahoua goli lake la kwanza katika NBC Premier League. Valentino Mashaka ameitenga. Oh, Deborah Fernandez Mavambo anapambana kuchukua mali na amefanikiwa. Salum Ramadhani Kihimbwa mbele ya Kevin Sospita Kijiri, imetengwa pasi kwa Kadikilo, anacheza uzuri sana Mohamed. Pasi moja nzuri sana ya Salum Ramadhani Kihimbwa kwa Edwin Balua. Edwin Balua kwa Kevin Sospita Kijiri, mpira unakwenda nje. Davids pengine akitamani kuona magoli mengi zaidi yakifungwa na kikosi chake, wakati ambao bado Simba inacheza mechi zake katika jiji la Dar es Salaam. Mwamba amechoka hoi, wafunge safari na kuja Dar es Salaam kuangalia mechi ambazo Simba wanazo usoni. Anaekewa Valentino Mashaka. Valentino! Valentino Mashaka Kusengama anasema bado haijakwisha, akifunga goli la nne. Jean Charles Ahoua na pasi nyingine nzuri, assist yake ya pili katika mchezo huu. Valentino Mashaka akifunga goli la nne la Simba na goli lake la pili katika NBC Premier League msimu 2024-25. Hazina promising, what a talent, Valentino Mashaka. Deborah Fernandez Mavambo ameitenga pasi nzuri sasa ile kwa Jean Charles Ahoua. Kibu! Goal kick. Zam Elias Zamfuko. Kibu Dennis Prosper alikuwa katika mtego wa kuotea tayari. Jaribu kutafuta njia Kihimbwa yule ni wow! Lilikuwa ni jaribio zuri sana akilifanya Seleman Mwalimu. Ingia Fountain Gate, goli la kwanza la msimu. Seleman Mwalimu. Salum Ramadhani Kihimbwa, dakika 3 za nyongeza, ukampira ndani huko. Namna gani William Eriga ambayo wanakaribia kufunga Fountain Gate wanapoteza. Ya kwanza alipoteza Suleiman Mwalimu, kinara wa magoli wa ligi kuu Zanzibar msimu uliopita. Inalazimishwa cross ndani, bado dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa KMC Complex. Full time KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club 4, Fountain Gate 0.